Kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Asanteni kwa kupendeza na jezi zenu mpya. Hakika mmeng'aa kweli kweli, mmependeza kweli kweli, mmeonyesha maana halisi ya ninyi kuwa Simba. Na sisi tunasema leo Jumatano sio siku ya kazi. Leo Jumatano ni siku ya Simba Day. Jumatano ni siku gani? Jumatano ni siku gani? Asanteni sana ndugu zangu wana Simba, kazi yangu ni moja tu, kutambulisha wachezaji wa msimu mpya wa 2025 2026, na kitendo bila kuchelewa, maana nafahamu ndugu zangu wana Simba, mnayo shauku kubwa sana ya kutaka kuwaona wachezaji wetu, na mimi niko hapa hii leo kumtambulisha mmoja baada ya mwingine anayekwenda kutupigania na wanaokwenda kutuwakilisha msimu ujao. Mabibi na mabwana, mabwana na mabwana, mabibi na mabibi, niruhusuni sasa nianze kazi ya kumtambulisha mmoja baada ya mwingine, nikianza na benchi la ufundi la Simba Sports Club likiongozwa na mtaalamu, kocha wa viwango vya hali ya juu, kocha, mtaalamu kweli kweli, Fadlu Davids. Japo kwa ufupi atueleze, msimu uliopita ilikuwa ni a season to remember, na kweli tutaukumbuka sana msimu uliopita kwa kucheza fainali ya kafu. Msimu huu 25-26 ni msimu wa aina gani, kocha Fadlu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you so much. Last season, we came very close to make a historic season. You are behind us every step of the way, and we appreciate it. We love you, Simba fans. Last season was a season of building. We were building the team. We were putting in the foundations. This season is a season of success. This season is a season of trophies. Inshallah. Tudumu umoja. Asante sana. Simba fans, we love you.
Asante sana kocha Fadlu, we love you too. Ndugu zangu wana Simba, miaka miwili iliyopita tulianzisha program ya vijana, kwa maana ya timu ya vijana chini ya miaka 17 na timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Na msimu huu tunayo furaha kubwa ya kuwapandisha vijana wetu watatu ambao wamegraduate na wamefanikiwa kutoka timu za vijana na kupanda hadi senior team, na msimu huu tutawatumia kama wachezaji wa timu kubwa maarufu senior team. Na Akiwa na clean sheet nyingi kweli kweli kuliko magolikipa wote waliowahi kucheza Tanzania. Ni mikono yake miwili imetupeleka fainali ya CAF msimu uliopita. Ladies and gentlemen, Musa Kamara.
Afrika kweli, kijana kutoka Afrika Kusini, mjukuu wa Madiba, The Rock, The Rock, The Rock. Ya mtu anaitwa Sicheki na wowote, basi ndio huyu hapo, huyo Inspekta Karaboue Chamou. Na nidhamu ya mpira yuko sawa sawa kweli kweli. National team material ya Tanzania tumemchukua unyamani. Vedastus, Vedastus, Vedastus Masinde. Vedasto nawaletea Weso Nangu. Tutakuwa tunamkosea heshima, tutakuwa tunamkosea mpira heshima. Tusimame, tusimame, tusimame na makofi mengi tafadhali. Ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli, ametubeba Simba kweli kweli. Miaka 12 ndani ya Simba Sports Club. Mlete Baba Esther, mlete Baba Esther, mlete Baba Esther. Anastahili kila sifa na anastahili heshima kubwa ndani ya Simba Sports Club. Amebaki peke yake mwandamizi na mwingine anakuja, mtamuona muda si mrefu. Kwenye vitabu vya dini inaelezwa kwamba Nabii Yusuf ndiyo binadamu mzuri kuliko wote, na sisi tunasema Yusuf kwetu sisi ndiyo binadamu katili kuliko wote duniani. Yusuf Kagoma. Ili watu wavabe. Baada ya kuvaba, tukatoa O tukaweka A, tukaenda kumchukua Alassane Kante. Baba mkubwa na mdogo na N'Golo Kante, huyo Alassane Kante. Una mlete fundi wa mpira kutoka Makunduchi Zanzibar, Awesu Awesu. Klabu tunafanana kwenye upande wa malipo. Njoo nyumbani uitumikie Simba. Morris Abraham. Tutafanya biashara. Kibu Denis Prosper. Mchezaji wa nyota hadi 5, mchezaji ambaye msimu huu anakuja kufanya makubwa kweli kweli na Simba Sports Club. Huyu anayekuja sasa ni kijana mdogo, ana sura nzuri, handsome boy, Kwa majirani zetu, kutoka kwa rafiki zetu, kutoka kwa Mohamed Bajaber. Mohamed Bajaber. Last born wa Simba, katoto ketu kanaendelea kukua na alhamdulillah makuzi yake ni mazuri. Last born, mtoto wa maajabu, Lada Kasambi. Tuliwasaidia kwenye harakati za ukombozi wa taifa lao mpaka wakafanikiwa kupata Neo Maema, na mwingine nitamtambulisha. Msimu uliopita tumefunga magoli 69. Katika hayo magoli 69, nazungumzia ligi kuu ya Tanzania, yuko mtu mmoja peke yake alihusika kwenye magoli 24. Huyu ni MVP wetu na ndio mchezaji wa kwanza kuwa MVP wa nchi mbili tofauti, Ivory Coast na Tanzania. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Walianza fyoko fyoko kama kawaida yao, kutamani visivyokuwa vyao, lakini mwisho wa siku akachagua kubaki nyumbani, akachagua kwenye maslahi makubwa, akachagua timu inayo.